Bwana. Hata kama wako walio wazuri zaidi yako
Hawawezi linganishwa na wewe Bwana.
Oh, hata
Ninashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi ya kunipatia wapendwa wa Church Road, ndugu Wafula, ndugu Felix, ndugu Kimani na wapendwa wote. Nasema kwamba Bwana wabariki kwa kazi nzuri ambayo mnafanya mahali pale. Kware Agape tuko na Mama Joan, tuko na Mama Wise pamoja na Baba Wise na wapendwa wote wa Kware Agape. Ninashukuru Mungu kwa sababu yenu, kwa kazi nzuri ambayo tunafanya nyumbani mwa Bwana. Na kusema kweli, wakati nimefika hapa mapema kidogo, ninashukuru Mungu sababu nilipatikana maeneo haya, nikasema wacha niingie ushirika. So nilipokuwa nimekaa hapa nikitafakari kuhusu wema wa Bwana, nikawa nasikia ya kwamba ninahimizwa, huu ni mwanzo mpya. Bwana asifiwe sana. Kuna mwanzo mpya, kuna jambo linaenda kuzalika hapa kwa jina la Yesu Kristo. Ile mpendo ameshuhudia kwamba ndiye apate nafasi za kwenda kufikia mataifa akihubiri, huduma ilianzia hapa. Kwa hivyo naamini ya kwamba kuna mwanzo mpya wa huduma ambao unaenda kuzaliwa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Na tuseme amen kama tunaoamini. Amen. Na iwe hivyo katika jina la Yesu. Amen. So nimeokoka, Kristo ni Bwana. Ninashukuru Mungu sana, ninaendelea vizuri. Na nilipokuwa nikitafakari kuhusu uaminifu wa Bwana hii wiki, kuna jambo ilitokea, na hiyo jambo imekuwa ikinihimiza sana na kunifundisha mambo mengi sana kwenye wiki hii. Ilikuwa sijui ni wiki ilipokuwa ikianza, nilikuwa kazi na nikawa nangojea gari ya kunipeleka nyumbani. Kuna kitu ikaniambia niangalie simu. So nilipoangalia simu, ile tu unakaanga ukiangalia simu, ile mambo inapita pita. Nikaona kuna mpendwa fulani mtumishi wa Mungu, naona kuna mtu ameandika ameuliza, na Reverend aliulizwa nini? May he rest in peace. Mi nikashtuka sana sababu ni jirani yangu. Nikashtuka nikaulizwa, mtumishi jirani yangu, mtumishi tumefanya kazi naye kwa shule fulani miaka kama 10, tunatembea pamoja tukirudi nyumbani, tunakutana asubuhi tukienda kazi, tunakutana wakati mwingi, hata tumekutana Friday, amefanyika nini? Nikasikia ni kama imenichanganya. So hapo tu nikachukua simu, nikapigia dada mmoja ambaye wako karibu sana na hiyo familia. Nikamuuliza, sasa nilikuwa nataka kumuuliza ni nini. Kuna mwingine akashika simu akaniambia, we, huyu ameacha simu hapa, kuna mambo amesikia, so amekimbia, ametoka, ameenda nyumbani. Nikapigia rafiki wa pili nikamuuliza, hebu nikuulize, Reverend Ndumi amefanyika nini? Huyu mtumishi mambo yake imekuwa mpaka kwa TV sana. Imekuwa trending, aliuawa kanisani Nakuru. So ndio huyu rafiki akasema, akaniambia, huyu jamani kama waizi waliingia. Sasa yeye anaishi hapa karibu, ni jirani yangu hapa tu Chuilen. Lakini sasa amekuwa vile PCA wanafanyanga. So ako posted kwa kanisa kule Nakuru. So mara mingi because of family anakuwa pande hii. So maybe anateremka kitu kama Friday ama Saturday, anahudumu, akimaliza hudumu kama hana shughuli anarudi kwa familia. So hii siku hata kuna harusi nilikuwa ni attend, walikuwa wamenialika Saturday. Huyu jamaa ndiye alikuwa anahubiri, akaenda na tupatco to chewing gum. Akahakikisha kila mtu amepata. Akawaambia hiyo ni kama ni meza ya Bwana. Akawaambia hiyo ni upendo, kila mtu alipata. Nasikia akauliza wale wote, akauliza nani amepata, nani hajapata. Kila mtu akasema nimepata. Harusi ikaisha hiyo Saturday. Sunday asubuhi akatoka kwake, sasa pale Chui Court, akateremka na gari mpaka wapi? Lanet Nakuru. Fika Nakuru akahudumu kanisani, lakini alikuwa sana anapenda kukemea dhambi. Akamaliza kuhudumu, akaingia kwa nyumba yake pale kanisani. So alipoingia pale, ikifika ni saa 8 za asubuhi, askari, sababu alikuwa na askari, akasikia askari amepiga, amemwambia unaitwa nje, kumbe ni wakora. So akajipa moyo tu akatoka nje. Kutoka nje hapo ndio alichinjwa, kagongwa, kagongwa, kagongwa. So alipatikana asubuhi kama ni maiti. Nikapokea hiyo habari, so nikawa najiuliza, ai, Kila nafasi Mungu anatupatia, wacheni tumfanyie kazi. Kila wakati tunapopata nafasi, kama ni kumwabudu, acha tumwabudu. Ya kesho ajuae ni Mungu, maana maisha yetu yako kwa mikono ya Mungu. Lakini kwa jina la Yesu tunasema kwamba tutaishi miaka ya Biblia na zaidi, tutangaze wema wa Bwana kwa hii nchi ya walio hai. So hiyo nimekuwa nikitafakari kuhusu hayo nikisema maisha ni mafupi, lakini wacheni tukae ndani ya Bwana. Mpendwa alifanya kazi yake na akamaliza vyema, hata kama maisha yake ilikatiziwa, lakini alimaliza vyema maana alifanya kazi ya Bwana. So wacheni tufanye kazi ya Bwana na tukae ndani ya Bwana, sababu hatujui dakika wala saa. So the best thing ni kukaa ndani ya Bwana. Kuna mpendwa akasema, ni Paulo akasema, ni nini kitakachonitenganisha na upendo wa Yesu Kristo? Hakuna kisicho, hakufailiwi kuwa na chochote kile kitatutenganisha na wema wa Bwana. Kama ni kushikilia, wacheni tushikilie imani. Chochote kile tunafanya kwa Bwana tuifanye kiroho safi, na tunajua kwamba kuna malipo. Baada ya hii kazi kuna malipo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mpendo ambaye umekuja, mume wa Sister Sarah, karibu sana. Ndugu ameshuhudia, amesema ako 2 weeks old in the fellowship na ameamua kutembea hii safari. So huu ni mwanzo mpya katika jina la Yesu. May it start with you katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hivyo tunaenda kuhimizana jioni hii ya leo. Ninapenda maandiko maana tunaposoma kitabu cha Wahebrania 10:24-25, Biblia inatuambia kwamba tusikose kukutanika jinsi ilivyo desturi ya Wakristo, kuhimizana kila wakati, maana siku ya Bwana inakuja. Haleluya. So tunapopata nafasi ya kuhimizana, wacheni tuhimizane, wacheni tushukuru Mungu kwa sababu ya mwanzo mpya, na tunaamini Bwana anatupeleka mbali. Na tukimaliza Mama Joan, tutachukua dakika 2 tupige group photo. Tuseme hii ndio ilikuwa mwanzo mpya. Church Road na Kware Agape. Haleluya. So wacheni tuangalie kitabu cha Yohana mlango wa 5 mstari wa kwanza 15. Tutasoma tu kwa wepesi.
John chapter 5 verse 1. Nadhani wote. Baada ya haya kulikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akapanda kwenda Yerusalemu. Verse 2. Huko Yerusalemu, karibu na mlango uitwao mlango wa kondoo, palikuwa na bwawa moja lililoitwa kwa Kiebrania Bethesda, ambalo lilikuwa limezungukwa na kumbi tano. Niendelee? Mstari wa 3. Hapo palikuwa na idadi kubwa ya wasiojiweza, yaani vipofu, viwete na waliopooza, wakigonjea maji yatibuliwe. Mstari wa 4. Kwa maana malaika alikuwa akishuka wakati fulani akayatibua maji. Yule aliyekuwa wa kwanza kuingia ndani baada ya maji kutibuliwa alipona ugonjwa wote aliokuwa nao. Niendelee? Mstari wa 5.
Tunafika 15.
Oh, tunafika 15. Mstari wa 5 inasema, mtu mmoja aliyekuwa huko ambaye alikuwa ameugua kwa miaka 38. Yesu alipomuona akiwa amelala hapo, naye akijua kuwa amekuwa hapo kwa muda mrefu, akamwambia, je, wataka kuponywa? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kuniingiza bwani maji yanapotibuliwa, nami ninapotaka kutumbukia bwani, mtu mwingine huingia kabla yangu. Mstari wa 8. Yesu akamwambia, inuka uchukue mkeka wako uende. Mstari wa 9. Mara yule mtu akapona, akachukua mkeka wake akaanza kutembea. Basi siku hiyo ilikuwa siku ya Sabato. Mstari wa 10. Kwa hiyo Wayahudi wakamwambia yule mtu aliyeponywa, leo ni Sabato, si halali wewe kubeba mkeka wako. Mstari wa 11. Yeye akawajibu, yule mtu aliyeniponya aliniambia, chukua mkeka wako uende. Mstari wa 12. Wakamuuliza, ni mtu gani huyo aliyekuambia uchukue mkeka wako uende? Basi yule mtu alipoponywa hakufahamu ni nani aliyemponya, kwa sababu Yesu alikuwa amejiondoa katika ule umati wa watu waliokuwa hapo. Mstari wa 14. Baadaye Yesu akamkuta yule mtu aliyemponya ndani ya hekalu na kumwambia, tazama, umeponywa, usitende dhambi tena, la sivyo lisije likakupata jambo mbaya zaidi. Mstari wa 15. Yule mtu akaenda akawaambia wale Wayahudi kuwa ni Yesu aliyemponya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Na Bwana bariki neno lake. Sababu tulikuwa tushaombewa, ningependa tunahimizana leo jioni ya leo kuhusu aina ya milima ambayo tunakutana nayo kama watu wa Mungu kwa maisha yetu. Hii safari haikuangi nyepesi. Kuna milima na mabonde. Na kwenye milima na mabonde kuna wakati kunahitajika mambo fulani fulani ambayo tunaenda kutazamia kwenye hii safari ya imani. Na tuone kama huyu mtu ambaye alitendewa ni nini alifanya ama ni nini tunaweza kopi pale. Ni somo gani ambalo tunaweza pokea kutoka kwa hii hadithi ambayo tumesoma. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunasema ni aina ya milima ama mountains in our lives. Bwana asifiwe sana. Na hadithi ambayo tunaona hapa ni kuhusu mtu mmoja ama kuna mtu mmoja ambaye alikuwa kwenye nitasema kisiwa cha Bethsaida. Alikuwa anakaa pale kwenye kisiwa cha Bethsaida.